Nami naja kwako
Nami naja kwako
Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu. Kwa hivyo Mungu ndiye anaitwa nani?
Baba Mtakatifu,
Lakini huyu kwa sababu ana majina ya makufuru amejiita nani?
Baba Mtakatifu.
Kuna baba watakatifu katika dunia hii wangapi?
Dunia mimi namjua mmoja, ndiyo,
Unamjua mmoja, si ndio? Na tumesikia ni kanisani, si ndio?
ndiyo, ameketi kanisani kweli,
Naye ni kanisa gani? Tukasikia ufalme huyu wa nne ambao unaitwa Roma, si ndio?
ndiyo, kanisa
Umebeba kanisa, na kanisa ambalo lina Baba Mtakatifu linaitwa kanisa la Katoliki,
Katoliki si siri, ndiyo,
si siri, si ndio? Lakini haya tumeyathibitisha kwa kusoma, tukajua yule ambaye anajiinua anajifanya Mungu ni nani?
kwa kusoma ni huyo Papa Mtakatifu, Mtakatifu
Baba Mtakatifu. Na hivi majuzi si alipatia mapadri uwezo wa kusamehe dhambi, si ndio?
kabisa. Mwalimu wangu, nilikuwa nakaa huko
Ulikuwa unakaa huko wewe?
kila Wednesday, tulikuwa tunaenda pale madhabahuni, ndio padre ametengeneza kaboksi pale, ametoboa shimo, naja pale,
Wewe mshiriki wake Unaona kama kungekuwa na kitambaa hapa, si ndio?
ndio sema,
Si kuna kitambaa hapa? Padri anakaa upande huu, si ndio?
ndio
Alafu mimi nakaa upande gani?
nilikuwa nakaa pande hiyo, ndio
Ulikuwa unakaa upande huu. Alafu unamwambia unajua mimi
nikamwambia Papa, unajua nilienda nikaiba maembe ya wenyewe,
ulikuwa umeiba maembe ya wenyewe.
ya wenyewe, nifanye nini nisamehewe?
Akakwambiaje?
Omba Baba Mtakatifu mara 10, nawe sasa umesamehewa.
Omba. Unajua kuna ndugu yangu mwingine alikuwa anashiriki kanisa hilo, na kwa sababu alikuwa na imani ya kujua ya kwamba anaweza akasamehewa dhambi, siku moja akaenda akaua, si ndio?
Ndio, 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 ndio,
Na huyu jamaa alipoenda kuua, si ndio?
ndio,
Hakukamilisha ule uuaji wake, si ndio?
ndio,
Akaacha amekata mtu mkono.
mkono
Sasa ukiwa umekata mtu mkono, si utastakiwa?
sasa akiwa kabisa amekosea
Akajua amekosea. Mtu huyu akakimbia wapi?
kanisani,
Akakimbia kanisani, si ndio?
ndio
Alipoenda pale akajificha vile tu alikuwa amezoea, akakaa upande mmoja, akaanza kusema kwa majina yangu naitwa Daniel Mboro, najua mimi ni mwenye dhambi, nimekata mtu mkono, naomba msamaha.
amezoea, ndio hatari sana
Akigojea kujibiwa, yule padri akajua haezi samehe hiyo.
hiyo, imekuwa ngumu.
Hiyo imekuwa ngumu. Unajua alifanya nini?
Niambie,
Alipiga simu polisi, yule mtu akakujua wapi?
pale kanisani
Kwa sababu hana uwezo wa kusamehe.
wakusamehe
Lakini yule mfalme amemkabidhi awe akisamehea wa.
watu
Kwa hivyo tumepata kujua ufalme huyu, watu ambao wanaenda kanisa hili, kuna uhakika ya kwamba wakifanya dhambi huwa wanaenda kusamehewa na nani?
na padri,
Na padri. Pia ana jina lingine la kufuru sana, si ndio?
ndio
Tungekuwa na kitabu isipokuwa ni yenye ilisahaulika na ni makosa sana. Na kama uko nayo na uko hapo, niletee hapa. Inaitwa kitabu ya Catechism, ni ya Katoliki, inajibu maswali yote ambayo imeulizwa wapi?
hapo,
Imeulizwa hapa. Kuna mahali nasema tunakupenda sana Maria, si ndio?
ndio
Kwa sababu ni mama yake nani?
Yesu
Yesu,
Kwa sababu ni mama yake ye?
Yesu.
Utuombee kwa nani?
kwa Baba.
Hata kuna ombi linasema hivyo, Maria Mtakatifu mwana wa Mungu, mama wa Mungu, utusamehe sisi sote. Ndio inasemwa hivyo
Kwa hivyo pia katika ndani ya kanisa hili ambalo limechukuliwa na mfalme ambao unaonekana mfalme mwekundu sana, lina mambo ya makufuru. Moja hapo tumeona ni kujifananisha, ana jina la Mungu. Pili tukaona alibadilisha sheria ya Mungu, si ndio?
kweli
Tena akawabadilishia watu majira, si ndio?
kweli kabisa, tumethibitisha.
Na sio tumethibitisha, na si tumethibitisha alibadili sheria, na tumethibitisha ana jina la Mungu.
Ndio, ndio,
Na sisi tumethibitisha huwa anasamehe dhambi.
Kabisa.
Kwani tunamwekelea?
Hapana.
Hakuna kitu tumemwekelea.
Hata watu wa Kasuria wanajua hivyo.
Wanajua anasamehe dhambi.
Wanaendaga kwetu tunauitaka uboli.
Uboli, si ndio?
Ndio.
Ingekuwa mzee angekuwa karibu naye angesema kwa lugha ya hapa. Nao wanafanya vile anavyofanya.
Fanya.
Lakini tutakuja kuona hata wale ambao walijiepusha na yeye wanaitwa Waprotestanti, si ndio?
Kabisa.
Nao wamerudi kwake kwa namna gani na wanafanya kazi na yeye kwa namna gani, si ndio?
Kabisa.
Tukaona sifa zake hizo tumeziona, lakini mwombezi wetu sisi ni nani?
Yesu
Kanisa la kweli, mwombezi wetu ni nani?
mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Tuthibitisha, si ndio?
Kabisa.
Hebu soma waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 inasemaje?
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Sisi hatuombewi na padri ama Maria. Sisi hatufanyije?
Hatuombewi na Maria. Alikufa, lakini Yesu alifufuka.
Alikufa, lakini Yesu yuko ha?
Yuko hai kwa ajili yetu.
Soma Yohana.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Anasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Inasemaje?
Umesema ngapi mwalimu wangu?
Soma 4:1.
4:1.
Inasemaje?
Wacha nikusomea mwalimu wangu. Inasema kitabu ni cha kwanza cha Yohana 2 aya yake ya kwanza.
Inasemaje?
Watoto wangu wadogo,
Watoto wangu wadogo,
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
nawaandikia haya ili msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu inawezekana atende dhambi, kwa sababu si mtu ni mtu tu, si anaweza tenda dhambi, lakini akitenda dhambi
tunaye mwombezi kwa Baba. Ndiyo. Ndiyo. Tunaye mwombezi kwa Baba, kwa Baba
tunaye mwombezi kwa Baba. Lakini mtu astahili kudumu katika dhambi,
kwa dhambi.
astahili kudumu katika dhambi kwa sababu ana mwombezi, si ndio?
Ukifanya dhambi kwa makusudi, hapana msamaha wa dhambi tena.
Kwa hivyo usiendelee kufanya dhambi kwa sababu Yesu yuko.
Maandiko yanasema yuko.
Hebu nisomee kwa sababu nataka maliza.
Sijamaliza mwalimu wangu. Nasema na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu.
Na msemaje?
Yesu mwenye haki.
Yesu. Kwa hivyo Yesu anatuombea kwa sababu yeye ni
Mwenye haki.
mwenye haki, huwa na dhambi.
Hapana.
Padri ana dhambi kwa sababu
Kabisa. Ni mwanadamu.
ni mwanadamu, si ndio?
Ndio.
Kitabu cha Warumi kinasema kwa sababu hakuna aliye ambaye hakutenda dhambi katika ulimwengu huu, si ndio?
Kweli.
Ni 6:23 ama ni ngapi mwalimu wangu?
Sababu wote wamepungukiwa, wote wametenda dhambi.
Sote tumetenda dhambi, mimi pamoja na nani?
Dhambi. Na padri na papa wote tumetenda dhambi.
Tumetenda dhambi. Tumetenda dhambi.
Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu
Kwa hivyo huyu hakuna mtu wa kutuombea. Sisi sote tunastahili kujipeleka kwa Yesu.
kwa Yesu.
Kuna wengine nao wanasema eti tuna baba wetu wa kiroho, si ndio?
Kabisa.
Tutawajibu, si ndio? Na tunajua baba yetu ya kiroho na wachungaji wengine wanasema, unajua hata sisi tulikuwa tunasoma bado huko, hatukufunuliwa huu kweli kabla.
Kabisa.
Ni Mungu ametujalia na sisi tukaujua kama vile nanyi mtaujua. Inasema hivi, hebu nisomee hiyo Waibrania 7:25.
Waibrania 7 aya yake ni ya 25.
Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema 10:25.
Inasemaje? 25.
Tusome 26 mwalimu wangu. Ndio mzuri sana. Inasema maana kama tukifanya dhambi kusudi,
Anza 25.
25 inasema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo.
Soma 26.
Inasema maana kama tukifanya dhambi kwa kusudi,
Inasemaje? Maana kama tukifanya dhambi kwa makusudi
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
baada Kwa hivyo kwa sababu tuna msamaha wa dhambi, hatufai kufanya dhambi kimakusudi, ati kwa sababu Yesu yuko wa kutuombea.
Kimakusudi wa kutuombea
Kwa hivyo sisi tumeona hatustahili kuombewa na padri wala Maria, tunastahili kuombewa na nani?
na Yesu mwenyewe.
Na Yesu. Mnyama huyu tumejua ni kanisa gani?
Katoliki
Ni kanisa Katoliki, si ndio?
kabisa,
Huyu mwanamke, lakini ufalme huu ni roho, na tukasikia uligawanyika pale, ukawa ni falme sasa saba zinazoendelea kutawala.
ni Roma Tawala
Zinazoendelea kutawala. Katika hizi falme saba ndizo saa hii zinaitwa G7, si ndio?
kabisa.
Na katika hizo G7 wengi si ndio wametoa makanisa mengi tunayoyaona hapa?
Ndio.
Waanglikana wametoka wapi?
Huko huko.
England, si ndio?
Ndio.
Na wale wengine wa PC nao wametoka wapi?
Ndio katika huo ufalme.
Scotland, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo makanisa mbalimbali imeletwa na ina viongozi kutoka wapi?
Huko.
Kutoka huko.
Ndio.
Kwa hivyo falme hizo zinaendelea kutawala na pia zimeendelea kutuletea makanisa.
Makanisa.
Kwa hivyo ukiwa ndani ya kanisa hilo, uko ndani ya ufalme gani?
Huwa wanne tu.
Huyo wa nne tu, si ndio? Ukitaka kujiunga na watakatifu unajiondoa katika hizo falme.
Falme.
Na kwa sababu unabii huu ni mkubwa sana, ningetaka turudi pale 13 kwa haraka sana ili tumalizie.
Kitabu ni cha Ufunuo 13 aya ngapi mwalimu wangu?
Tulikuwa tunasoma mada ngapi?
Tulikuwa tumefika 4.
4.
Ndio.
Endelea kusoma.
Nasema wakamsujudu yule joka, sababu walimpa mnyama huyo uwezo wake na
Nasemaje? Wafalme wale
walipewa
walipewa uwezo
na huyo mfalme
na huyo mfalme ambaye anaongea maneno ya makufuru, kwa sababu alipewa nguvu na uwezo
na joka.
na yule joka.
Joka.
Endelea kusoma.
Nasema tena ni nani afananaye na mnyama huyu?
Nasemaje? Tena ni nani afananaye na mnyama huyo?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Soma.
Tano inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu.
Nasemaje? Naye tumesikia maneno makuu aliyoyanena, ni kujifananisha na Mungu, pia na kutoa maneno ambayo inamuhusu Yesu kuwa na uwezo wa kusamehe dhambi. Hao ndio maneno makuu aliyoyatoa, ndiyo aliyoyatoa, si ndio?
Yatoa. Ndio.
Na aliyatoa katika falme ngapi? Hizi saba, si ndio?
7. Ndio.
Inaendelea kusemaje mwalimu wangu tukimalizia?
Nasema akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Nasemaje? Akapewa uwezo wa kufanya kazi na ufalme ule miezi 40 na ngapi?
6. Inasema akafunua kinywa chake amtukane Mungu
Soma. Huyu hata amefunua kinywa chake amtukane Mungu
na kulitukana jina lake.
na kulitukana jina lake, kwa sababu mtu anapojiita jina la Mungu ina maana anamtukana Mungu kana kwamba Mungu ni nini? Mungu ni mwanadamu.
Ndio.
Lakini Mungu si mwanadamu, si mwanadamu.
Mwanadamu
Tumesikia katika ufalme huyo alipewa nafasi ya kutawala miezi 42, si ndio?
kabisa,
Na katika hiyo miezi 42 ukisoma kitabu cha Waibrania 11:33 utaona watu wa Mungu jinsi walivyoteswa na ufalme gani?
falme huo
Na ufalme huo, si ndio?
sa
Hata kabla mwanamke huyu hajatokea, ufalme huyu wa nne ambao ndio Roma, tunaona ukiwa mtume wa kwanza, si ndio?
ndio
Ukisoma Matendo ya Mitume 12:1 inasema yeye ndiye aliyeua Yakobo, si ndio?
kamkata kichwa
Alimkata kichwa, na mitume wengine wote waliuawa na ufalme gani?
huo wa nne.
Na ufalme huu wa nne. Hata hivyo majusi ulikuwa unaomba fidia kwamba usamehewe kwa makosa uliyoyafanya kwa kuwaua watu wa Mungu kwa asili kubwa sana, si ndio?
Sa
Kanisa hili, na ndio maana unaona likiwa na uwekundu sana. Kanisa hili limekalia mnyama, linatawala kama mfalme na pia ni kanisa.
ni kanisa
Ama mwanamke huyu si ana serikali kwake?
kabisa,
Mwanamke huyu ana serikali, si ndio?
hatari sana kwanza
Ana serikali kwake, si ndio?
kabisa.
Na serikali yake iko ndani ya nchi
Nyingine ndio
nyingine, si ndio? Kwa hivyo ukienda huko Vatican, si ndio? Vatican iko ndani ya nini?
ya Roma, ya Italy, ndio
Ya Italy, si ndio? Ufalme unakuwa ndani
ya ingine
ya ingine. Tungekuwa tunasoma zaidi, isipokuwa ni wakati wetu umeisha. Tungeona iko ndani yake kwa namna gani. Na kitu kingine singetaka tusahau, Hebu niangalilie hapo 1:16, 13:16 hapo.
Kitabu cha Ufunuo.
Soma.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Watu wanaposikia, hata sisi wakati ulipokuwa tunakuwa tulisikia alama ya shetani tutatiwa katika vipaji za nyuso zetu na katika mkono, si ndio?
Ndio.
Lakini mambo yale yalituogopia sana, tukashindwa tutawezaje kujiepusha na alama hii ya shetani. Lakini wacha nikwambie mtu wa Mungu ambaye unaendelea kushiriki katika kanisa ambazo zimeanzwa na ufalme huu, lazima wewe utapata chapa kama hutatoka jinsi Biblia inavyosema. Ukisoma Ufunuo 18:4 inasemaje?
18 kitabu cha Ufunuo yenye inasema,
Inasemaje? Soma.
kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake,
Inasemaje? Mnaambiwa mtoke kwa huyu, tokeni kwake
enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
enyi watu wangu, msipokee machapo ya huyu mnyama, kwa sababu mnyama huyu amewekewa wakati wake, na atawadhoofisha watakatifu wa Mungu, na pia atawaangamiza wengi. Maana tumeona katika kikombe chake amebeba machukizo na uasherati ambao wameufanya. Yale yote makufuru unayosikia nayo, makufuru haya ameweka katika kikombe hiki, na kikombe hiki kinaendelea kunyweshwa hata watu wa Kasuria. Ndio maana watu wa Kasuria wao hawaishi Roma, lakini wakiwa hapa Kasuria wana uwezo wa kwenda kuomba msamaha mtoto wao ambaye wamemzaa na kumlea, kisha akawa padri, wanaenda kumwomba msamaha.
Samaha
Hiyo ni machukizo.
kabisa, machukizo.
Hiyo ni machukizo. Hiyo ni machukizo. Pia wanaonyeshwa jinsi ya kuita mwanamume ama mtu ambaye hata kuoa hajaoa, mambo ya familia hajui, kutoka mdogo mpaka mkubwa, wanamuita baba mtakatifu.
Baba Mtakatifu,
Unawezaje kuitwa baba wala watoto una nini unaitwa baba?
hatari sana, hakuna.
Wewe ni baba wa nani? Yesu ana uwezo wa kuitwa baba, si ndio?
Ndio
Na pia Mungu mwenyewe ana uwezo wa kuitwa nani?
Baba.
Kwa sababu alituzaa, lakini huyo baba mtakatifu wa dunia hana uwezo wa kuitwa baba, maana hakuna yule aliyezaa. Ili tumalizie, kuna mnyama mwingine, si ndio? Ambaye yuko pale 13:11. Unajua hili somo ni kubwa sana.
Kitabu ni cha 13:11 Ufunuo. Nasema, kisha nikaona mnyama mwingine
Nasemaje? Kisha tukaona mnyama mwingine
akipanda juu kutoka katika nchi,
alipanda kutoka katika nchi.
naye alikuwa na pembe mbili
Kuna mnyama aliye na pembe mbili,
mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka.
mfano wa mwana kondoo. Huyu ananena kama joka, na watu wana ushahidi huo. Kwanza, ufalme huu ni Marekani na ana pembe mbili. Pembe hizi mbili zinasimamia nini, mwalimu wangu?
Tuambie.
Moja inasimamia demokrasia, si ndio?
Ndio
Ingine inasimamia nini? Republic, si ndio?
Republic
Si ndio? Katika pale Marekani kuna chama ngapi?
mbili.
Kuna chama mbili, si ndio?
Ndio.
Na chama hizi mbili ndizo zinazotawala huko Marekani.
Kila mwaka, kila kuchao
Kila kuchao wanatoa kiongozi.
kiongozi
Kwa hivyo hii ni Marekani, lakini inaponena inanena kama nini?
kama shetani.
Kama shetani. Kwa hivyo na hata huyu naye hebu endelea kusoma tusikie. Alitoa wapi uwezo huo?
12 inasema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Inasemaje? Huyu Marekani huyu anatumia uwezo wa nani?
wa mfalme wa kwanza,
Wa ufalme wa kwanza.
Ambaye ni Rumi.
Ambayo ni Rumi pamoja na ule pembe mdogo, si ndio?
Ni Rumi. Ndio.
Ambao walitawala na kukanyaga kanyaga na kuvunja vunja, si ndio?
Kabisa.
Na wakataabisha watu wengi, na tukaona katika falme hizo ambazo zilikuwa zinatawala kwa wakati ule ndizo bado zilitutawala hapa Kenya, si ndio?
Kabisa.
Na mateso tuliyaona, hatukuyaona?
Sana.
Tuliyaona
Mababu zetu walipigwa marisasi.
mpaka wale wazee huwa wanasema, unajua wakati wa Mau Mau sisi tuliteswa.
Nakumbuka ile vita ya Majeneti.
Hamkuteswa? Vita hiyo ya emergency, yani ya emergency.
Ndio. Ndio.
Watu waliteswa, si ndio?
Ndio.
Kabla hatujapata uhuru, ni falme hizi bado zilitutawala, si ndio?
Uhuru. Kabisa.
Lakini saa hii mfalme ambaye anatawala duniani kote, ukijaribu tu kuongea kinyume na yeye, wewe unaisha. Ni ufalme gani?
Huo wa pembe ndogo mbili.
Huu wa pembe mbili ambaye ni Marekani, si ndio?
Ndio.
Lakini uwezo anaotumia na anafunua kinywa chake anaongea maneno makuu, na anapofunua kinywa chake anaongea kama shetani, anatumia uwezo wa mfalme wa kwanza,
Wa kwanza.
si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo huyu na huyu
Ni kitu moja.
wanashirikiana. Marekani na Europa wanashirikiana, Marekani na Europa wanashirikiana, ndio wametengeneza nini?
Wanashirikiana. Kabisa. Hizo mbili ufalme.
Ndio wametengeneza G7, si ndio?
Ndio.
G7 hiyo si ndio imetengeneza ICC, si ndio?
Kabisa.
Na wakati Uhuru alikuwa anapelekwa huko na Ruto, si walistuka sana?
Sana. Wakasema tuwaombee.
Kwa sababu walikuwa wanajua wakiingizwa huko wanaua.
Huko ni hatari.
Watu wa Kasuria, wacha niwaambie, Mungu hakuna kitu ambacho yeye hajafunua. Lakini kwa sababu hukupenda kujua wala kuelewa, hausomi Biblia. Wewe unaendelea kushiriki kanisa ya Setani, ukiogopa Illuminati, ukiogopa mambo ambayo unasikia ati ni ya shetani. Unajua huko Marekani kuna kanisa moja. Kanisa hiyo moja ina kamtu kamechorwa kama mbuzi, si ndio?
Ndio.
Na kana pembe mbili, si ndio? Ati wanasema hiyo kwa mfano ndio shetani.
Ndio shetani.
Lakini Biblia inasema shetani ni nani?
Tuambie.
Hilo nalo linakustua. Biblia inasema shetani ni mfano hata na wa malaika. Huwezi mfananisha na mbuzi. Na pia amefananishwa na joka. Na si nyoka ambazo zinatembea tembea huku, ukiona nyoka kesho itakuwa ni ushuhuda kanisani. Si hizo.
Tumeona shetani.
Tumeona shetani, si hizo. Tumesikia shetani anafanya uwezo, alimpa nguvu kanisa ambalo linaloendelea saa hii kusamehea watu dhambi na likiwa na majina ya makufuru. Si hata juzi tuliona jina moja la makufuru ambalo wachungaji wa siku hizi wanajiita, na bado walitoa hilo jina hapa, si ndio?
Ndio, tulisome.
Tulisome. Hebu soma 111 Zaburi mstari wake wa 9 nikimalizia kabisa. Kwa sababu simalizii kwa sababu somo hili limeisha. Nalimalizia kwa sababu muda wetu hautukubalishi kuendelea zaidi ya hapo. Tungetaka kuwafundisha zaidi lakini tutakomea hapo. Hata kungekuwa na haraka sana tungewafundisha watu kuelewa hii 66 ni nini. Kwa sababu wanaiogopa sana. Soma andiko hilo mwalimu wangu.
Kitabu cha Zaburi 111 yake ya 9.
Inasemaje?
Inasema, He sent redemption unto his people.
Soma.
He hath commanded his covenant forever. Holy, holy, and reverend, and reverend is his name.
Holy, holy and reverend and reverend. Kwa hivyo jina la reverend ni la nani?
Ni la mkombozi wetu,
Jina la reverend ni la nani?
la mwokozi wetu,
Na watu wa Kasuria hapa wanaita reverend nani?
mchungaji wao. Asante sana mwalimu wangu.
Sisi tutawasaidiaje?
Soma tu, ni kusoma tu iwe ushuhuda.
Sisi tunasoma pia na wewe katika Biblia yako. Enda ukasome.
King James Version.
Usome usikie. Huyu ambaye anaitwa wa kuokoa, ambaye alitumia watu wake wokovu, ndiye anaitwa mtakatifu na wa kuogopwa. Lakini wanadamu wa siku hizi wanataka waitwe wa kuogopwa na watakatifu, si ndio?
Kabisa.
Ndio maana wanaitwa reverend, si ndio?
Kabla ya masiku nyingi kupita, nilipatana na mtu mmoja ambaye ni mchungaji, akaniambia na siku zinazokuja kuna mahali nataka unisaidie, tusaidiane kwa pamoja. Nikamuuliza nataka nikusaidie nini? Akasema anaenda kumwagiliwa mafuta kwa sababu anaenda kutolewa katika kiwango cha pasta afanywe reverend, si ndio?
Ndio.
Nikamwambia ni vizuri hivyo, lakini hili jina reverend unajua ni la nani?
Kasemaje?
Akaniambia unajua mambo ingine si ya kushinda tukiuliza, kwa sababu sio mimi peke yangu, kuna wengine waliitwa, si ndio?
Ndio.
Nikamwambia si wengine waliitwa, liko la liko katika Biblia. Ndipo tukasoma hilo Biblia, na baada ya kusoma nikamwambia ukiwa unataka hili jina ujue utakuwa ukiitwa wa kuogopwa na mtakatifu. Na kwa sababu kuongezwa hili jina ni kuongezwa mshahara, alikubali? Hangekubali. Aliniambia Mungu atajua venye atafanya na sisi. Hilo ndilo jibu alilonipatia.
Napatiwa.
Alinipatia jibu hilo. Kwa hivyo watu hawako tayari kumrudia Mungu, japokuwa wanasikia mambo wanayoyafanya ni kinyume na ukweli unavyostahili.
Ndio.
Na ningetaka mwalimu wangu tumalizie hapo.